Yes, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles and this is Rick Media. Instagram, Facebook na Twitter unatupata kama Rick Media TZ, lakini pia kupitia YouTube channel yetu ni Rick Media. Subscribe ili wa kwanza kupata kila update ya chochote kile ambacho tutakuwa tunakiweka, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. E bana, Jumatatu ya hapa tarehe 6 mwezi wa kwanza 2020. Mwezi huu hapa unatajwa kuwa ni mwezi ambao unakuwa ni mgumu hivi kwenye masuala ya kifedha sana sana, au sio? Kwa sababu mwezi wa 12 watu wanakuwa wamekula bata sana, alafu ikija mwezi wa kwanza majukumu yanakuwa mengi sana, alafu pesa inakuwa hamna. Lakini kitu ambacho tunakiona kwa wasanii ni tofauti kidogo, au sio? Kuna wasanii ambao tunaona wanakula bata mwezi huu hapa wa kwanza, alafu ikiwa ni mwanzoni tu tunamwona Juma Jux yuko zake Malaysia kule anakula bata tu na demu wake, lakini pia vile vile mtangazaji maarufu kutoka Clouds B Dozen B12 B Twangala tunamwona pia yuko zake kule. Kwa hiyo mwezi huu unaweza ukawa ni mgumu sana kwa upande wetu sisi watu wengine hivi, lakini kwa watu wengine unaweza ukawa ni mwezi mzuri ambao kidogo na wao wanakuwa wanaenjoy, wanatumia kile ambacho walikuwa wanakisave kwa miezi kadhaa ya nyuma. E bana, hii ni Entertainment Trending, yani e-trending, mastori yote ambayo yanakuwa yana trend kwa upande wa entertainment basi unayapata hapa. So leo kuna story kidogo hivi nataka kushare na wewe kuhusiana na Hemedy PhD, Hemedy Suleiman. Huyu alikuwa ni mwanamuziki of course, sio alikuwa, bado ni mwanamuziki, lakini pia vile vile akaja kuingia kwenye upande wa Bongo Movie, au sio? Tunamwona ni mjamaa fulani hivi mnyamwezi sana, yani mtu fulani hivi na vitu kaa hizo, lakini pia kwa watu ambao wako Instagram watakuwa wanamfahamu Hemedy kwamba ni mtu fulani hivi ambaye hakwepeshi, ukimtukana anakutukana, yani ukimdiss na yeye anakudis hivyo hivyo. Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye yani vitu vyake kwenye mitandao inakuwa ni tofauti na vile ambavyo mtu anaweza akamuona. Kitu ambacho kiliwashangaza watu ni kwenye ugomvi wa Yusuf Mlela na Ebitoke, ambapo wao walikuwa na press conference, alafu Ebitoke akatokea pale na kuanzisha ugomvi na yule msichana wa Mlela. Yeye alitulia tu, amekaa pale anaangalia kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea. Baada ya kufanyiwa mahojiano akasema kwamba bwana, mimi nilishindwa kuingilia pale kwa sababu miwani ambayo nilikuwa nimevaa ni ya gharama sana. So huyo ndo Hemedy. Bana, kitu ambacho ufahamu kuhusiana na Hemedy kutoka kwake yeye mwenyewe bwana, Hemedy anakuambia kwamba ana asili ya Ureno. Umeona hiyo kitu eh? Huyo ndo Hemedy bwana, anakwambia yeye ana asili ya Ureno. Hii kutokana na interview ambayo alifanya na kituo kimoja cha redio hapa Tanzania, na akasema kwamba yeye ana asili ya Ureno, lakini kitaulo bwana, ile mambo yetu yale ya kitaulo nini mkono hivi unakuwa anatumia, lazima atumie kwa sababu anataka kung'aa. Hemedy tunamuona rangi yake ni rangi fulani hivi ambayo ni mtu fulani hivi ambaye light skin fulani, lakini yeye bwana kwa asili ni Mreno. Mreno bwana Hemedy. Sasa wewe ukibisha ni wewe, lakini kwa upande wake yeye anakuambia kwamba yeye ni Mreno, lakini anatumia kitaulo bwana. Kuna watu ambao ni vigumu sana kukubali kitu ambacho anakuwa anakifanya. Unajua kuna kitu fulani ambacho kwenye jamii kinaonekana kwamba huyu mtu anajichubua huyu. Sasa kwa nini anajichubua? Mbona ana rangi nzuri tu? Lakini yeye kwa upande wake unakuta mtu anakataa, anakuambia kwamba bwana mimi sifanyi hiko kitu. Lakini kwa Hemedy imekuwa ni rahisi sana kwake yeye kukubali, kwa sababu ni mtu fulani hivi ambaye yeye sio kujificha ficha sana, yeye ni anajiongelea yeye kama yeye, au sio? Kwa hiyo ameweka wazi kwamba anatumia kitaulo kupitia interview ambayo aliifanya. Lakini pia kitu ambacho tulikuwa tufahamu ni kwamba ana asili ya Ureno. Kwa hiyo Hemedy bwana Hemedy atakuwa ni mchanganyiko huyu. Kwa hiyo sisi tusimlazimishe kwamba yeye ni Mtanzania sana. Basi ana asili ya Ureno. Lakini pia kitu kingine ambacho ameweza kutusanua ni kwamba unajua mwaka jana na mwaka juzi wasanii wengi sana walikuwa wanajiingiza kwenye ndoa, au sio? Wanaingia kwenye ndoa, lakini kuna wengine ambao ndoa zinavunjika, wengine inakuwa hivi na hivi, lakini ni wasanii wengi sana kwa upande wa muziki, lakini pia vile vile kwa upande wa waigizaji, watu wengi ambao wamekuwa kwenye entertainment basi wamekuwa wakiingia kwenye ndoa. Sasa kwa upande wa Hemedy, yeye anakuambia bwana, Ndoa kwake yeye mpaka atimize ama afikishe umri wa miaka 45 ndo anaweza akaingia kwenye ndoa, na anakwambia kwamba marafiki zake wengi wameoa mwaka jana ambapo ni mwaka 2019. So kwa yeye ataoa akifikisha umri wa miaka 45. Kwa hiyo kama kuna msichana ambaye ana date na Hemedy kwa sasa hivi alafu akategemea kwamba anaweza kawa kwenye ndoa na Hemedy, basi itakuwa ana mawazo ambayo sio sahihi kwa muda huu hapa. Kwa hiyo inabidi kwamba asubiri mpaka Hemedy atakapotimiza huo umri wa miaka 45 ndipo labda aweze kuingia kwenye ndoa. Lakini pia ana watoto Hemedy, ana watoto zaidi ya wawili nadhani. So nao pia wana mama zao. Kwa hiyo huenda akawa na mwanamke mwingine ambaye atamuoa atakapotimiza miaka 45 na sio hawa ambao ameweza kuzaa nao na vitu kama hivyo. So hivyo ndio vitu ambavyo nimetaka kukusanua leo kuhusiana na Hemedy, kwamba bwana Hemedy ana asili ya Ureno, lakini pia vile vile kuoa kwake ni mpaka afikishe umri wa miaka 45. As I told you, Hemedy ni msanii, mwimbaji, lakini pia vile vile ni mwigizaji, na kuna tamthilia mpya ambayo inakuja very soon kutoka kwa Hemedy. Kuna Yusuf Mlela na wasanii wengine pia. Endelea kukaa kwenye page zetu kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media, ili wa kwanza kupata kila story ambayo tutakuwa tunakuwekea. Naitwa Jackie Charles, hii ni Entertainment.